Taarifa nyingine ya kutamausha ni kuwa wakazi wa kijiji cha Nyanduma eneobunge la Lari kaunti ya Kiambu wamepigwa na butwaa wakiwaza na kuwazua kufuatia vifo vya watoto wawili waliochomeka katika nyumba yao. Watoto hao wawili yasemekana walifungiwa kwenye nyumba na mama yao aliyeelekea kanisani na kisha moto ukateketeza nyumba hiyo. Juhudi za majirani ya kuwanusuru watoto hao ziligonga mwamba kutokana na makali ya moto. Nancy Okware na taslifu kamili kuhusu mkasa huu huku polisi wakiendeleza uchunguzi.
Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Nyanduma huko Lari, kaunti ya Kiambu. Mabaki haya yanasawiri taswira kamili ya mkasa uliogubika familia hii. Watoto wawili, wa kiume mwenye umri wa miaka 3 na dadake mwenye umri wa mwaka 1, waliangamia baada ya moto kuteketeza nyumba yao ya vyumba viwili.
Tukapigiwa simu tukiwa makanisani kwamba kuna moto imeshika hapa, na watoto walikuwa wameachwa na mama yao wawili wakiwa wamelala, na moto ikashika na ikaweza kuwachoma wote wawili. Maafisa wa DCI waliweza kuja na polisi na pia majirani wakakuja wakajaribu kuokoa, lakini haingewezekana, mioyo yao tayari ilikuwa imeenda.
Au msichana wangu alikuwa amekimbia kanisa, iko tu hapo karibu, na ndiposa hata tulitolewa hiyo duru, ndio duru ilipigwa ndio ilitoa watu makanisani wote wakajaa mahali hapa na wakatusaidia sana.
Mama yao anasema alifunga nyumba akaelekea kanisani moto huo ulipolipuka. Anasema angali amepigwa na bumbuazi kwani hajui chanzo cha moto huo.
Naona kama ni mtoto huyo kijana wa miaka 3.5 kama ndio pengine angekuwa akiwasha kando, kwa sababu siku zilizopita, siku kama 3 hivi, tulikuwa hatukuwa na stima, na so kwa hivyo tuliwahi kununua makandos, na sasa hiyo ni kufikiria, si ati ni kusema hiyo ndio wazo.
Kijajulikana, maana hata stima mahali pa kuwasha ilikuwa juu, haiwezi fikia. Kiberiti nilikuwa nimeweka huko juu kwa itara, hangefikia. Kiberiti sio chini, ni hiyo hapana. Haezi, hangewasha moto maana kiberiti ilikuwa juu, hangefikia.
Familia imetoa wito kwa asasi za upelelezi kuanzisha uchunguzi ili kusaidia kubaini chanzo cha moto huo. Miili ya watoto hao kwa sasa imehifadhiwa katika makafani ya Mukoe ikisubiri kufanyiwa upasuaji, huku uchunguzi ukiwa umeanzishwa dhidi ya mkasa huo uliosababisha vifo hivyo. Nancy Okware, Darubini.